Inasema huku.
Haya, sawa.
Aha.
Mwanzo ngapi?
5:14
Mwanzo 5:14.
Ama tano, kitu kama hiyo.
5:14 inasema 5:10, siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa.
Aha. Aha. 5:4
5:4, 5:4.
Ama 5:13. Huyo 5:13.
Siku za Adamu 13.
Aha.
Inasema hivi, Kenani akaishi baada ya kumzaa Maheleli.
Haya maandiko huyo ni ya Enoko tano gapi? Hapo Enoko anaenda 5:24.
Henoko 5:21. Henoko akaishi miaka 65
Ndio. Unasikia? Enoko aliishi miaka 65 Aha.
akamzaa Methusela.
Aha.
Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela.
Ndio. Aha. Mpe. Enoko alipomaliza muda wake wa kuishi duniani alikufa.
Hakufa.
Alienda wapi?
Maandiko yamesema kwamba
Enoko alienda wapi?
Maandiko yamesema kwamba Mungu alimchukua, haikusema alimpeleka mbinguni.
Subiri.
So, kidogo.
Mungu akikuchukua akaenda na wewe, Mungu anakupeleka wapi?
Haithibitishi kama mpeleka mbinguni kwamba
Wewe unataka kutuambia Enoko alipelekwa wapi?
Aha, nitakupa andiko nikudhibitisha kwamba wacha Enoko, hata Elija mwenyewe Mungu alikuwa anaweza kutumia nguvu zake akawatwaa akawapeleka mahali pengine, lakini maandiko yasema ehe, nitakupa andiko.
Wapi? Nipe.
Soma kitabu cha Nyakati wa Kwanza.
Maana hata Elia alibebwa. Hiyo ndio andiko nilikuwa nataka.
Ehe,
Elia alibebwa na upepo wa kisulisuli.
kweli hiyo ya Elija.
Ndio.
Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2:12.
Aha. Aha.
Mwanzo ni kuonyesha kwamba alichukuliwa kupelekwa mbinguni. Naomba nikufahamishe maandiko.
Na si ndio hiyo tulikuwa tunasoma zaidi, ungeiona tu. 2:12.
Wafalme wa Kwanza. Basi Suleimani akaketi. Wa pili. 2:12. Inasema hivi, naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa.
Ndio.
Akisha akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akalitoa, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Tosha, niendelee. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka, na hao wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakimkaribia. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakajaa kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia.
Ni hiyo ni 2:1.
2:1. Ikawapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Aha. Aha. Mpe. Andiko liko wazi. Eliya amepandishwa wapi?
Maandiko yamesema mbinguni,
Na ulikuwa ukisema hakuna aliyepaa mbinguni isipokuwa nani?
si mimi. Naomba nikufahamishe kitu kimoja.
Biblia imesema, sijakataa. Biblia imesema Yesu peke yake ndiye aliyepaa mbinguni.
Usikize. Imesema hivi.
Kumbe katika kitabu cha Wafalme Eliya alikuwa amepaa wapi?
Taratibu sasa nikuoneshe.
Tutaamini gani?
Taratibu sasa. Ukisema kwamba mbinguni ina maana ya kwamba mbingu hapo kwa ule upepo kwa skies, ama pia kwa kwamba mahali Mwenyezi Mungu anakoishi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hiyo kitabu cha Wafalme hapo chini 16 imezungumza kitu kimoja. Baada ya hapo wana wa manabii waliuliza Elisha ya kwamba yuko wapi bwanangu? Labda roho ya Mungu inaweza kuwa ishamchukua ikamtwaa. Kwa sababu gani? Ile roho ya kwamba, ile mawazo ya kwamba mwanadamu alikuwa anapelekwa mbinguni haikuwepo. Elisha mwenyewe alimwambia kwamba msiwatafute, msimtafute. Mungu alimhamisha roho yake akapeleka mahali pengine. Kwa sababu gani?
Nyakati wa kwanza wa pili 21:12 nikuonyeshe kitu
Kabla uende huko, usitupeleke hivi hivi tu. Vitu vingine hata wengine wako hapa nyuma wanashindwa tunang'ang'ania nini. Andiko limesema Eliya aliinuliwa mpaka wapi?
Mbinguni,
Na andiko uliotoa mwanzo katika kitabu cha Yohana kinasema hakuna aliyepelekwa wapi isipokuwa nani?
mbinguni, Yesu Kristo mwenyewe.
That is a contradiction. Sasa ndugu yangu, hiyo haituhusu na haitatusaidia. Kwanza tungependa jambo la msingi. Ulisema kwamba kuna huyu ndugu alisema kwamba Mungu alimwambia Yesu, wewe ni mwanangu. Nikaomba hilo andiko, wapi mahala Mungu anamwambia Yesu wewe ni mwanangu, ndiwe mimi leo nimekuzaa? Wapi?
Haya, naomba nikufahamishe kitu kimoja hivi kupitia maandiko ya Biblia. Kwako wewe Yesu amfahamu kama nani?
Mimi mpe huyo maiki. Kwangu mimi Yesu namfahamu kama nani? 3:1 Waibrania.
3:1 Waibrania inasema hivi, Waibrania 3 mstari wake wa kwanza.
Ndiyo. Aha. Kumbe wanaweza kuja. Teremka chini.
Watakuja Waibrania 3.
3:1.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu
na kuhani mkuu wa maungamano yetu mpe.
Yesu.
Maandiko yananiambia Yesu ni mtume na kuhani mkuu. Kwa hivyo namtambua Yesu kama mtume kama Biblia ilivyosema.
Hiyo nakubaliana nayo 100% nikimuita mtume. Kwa sababu gani? Katumwa alete injili hapa duniani.
Ndio mimi sasa namuita hivyo.
Hapo hapo tu maandiko ipo mengi sana. Yesu ako na majina mengi, sawa? Kama hiyo mtume, maandiko imemwita mwana wa Adamu, sawa? Na pia ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kiumbe ni sawa, kiumbe kweli, hata kuku si ni kiumbe?
Ndo sasa nakwambia hivi kwamba alikuwa kiumbe wa kwanza.
Ndio.
Huyu ndugu wa Weru vile ambaye amekwambia kwamba alikuwa kiumbe wa kwanza, ndo hapo wakakataa wakasema kwamba ilikuwa Ibrahimu. La hasha, alikuwa kiumbe wa kwanza.
Mimi nikakataa.
Umekataa ukasema kwamba alikuwa Ibrahimu.
Sio mimi, mpe huyo maiki. Anasema nimekataa, nikasema mzaliwa wa kwanza alikuwa Ibrahimu. Ni mimi ama ni maandiko? 31:9. Mimi nitakataa kama nani? Kijana amezaliwa juzi, nitakataa? Mimi nimekutana na Biblia imeandikwa na ikakauka. Kwa nini nitumie mate na wino upo? 31:9.
31:9.
Ndio.
Inasema hivi Yeremia 31:9,
Ndio. 31:9 Yeremia.
watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
nitaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha penye mito ya maji.
katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo watajikwaa.
Katika njia hiyo. Kwa nini?
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio. Mpe, sio mimi. Biblia ndiyo imesema mzaliwa wa kwanza ni nani?
Biblia imesema ya kwamba mzaliwa wa kwanza ni Ibrahimu.
Siku sio mimi. Haya, sasa endelea.
Hapo hapo tu imesema kwamba mimi Mungu ni baba wa Israeli. Ukweli uongo? Maandiko imesema hivyo.
Ni kweli.
Wakati ambaye imesema mimi ni baba wa Mungu, aliwazaa kiasili.
Mungu mpe huyo maiki. Aliposema yeye ni baba wa Israeli, aliwazaa kiasili 64:8 Isaya. Hapa hakuna kutumia mate na wino upo.
64 64:8 nasema, lakini sasa ee Bwana, wewe ee Bwana, wewe baba yetu,
Ndio. Lakini sasa ewe Bwana, wewe u baba yetu, sisi ni udogo,
si tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu.
mpe. Sio kwamba katuzaa, amefanya nini?
Amefanya kutuumba,
Kwa hivyo sisi ni wana, sio kwa sababu kazaliwa, bali
kaumbwa. Hapo hapo mwalimu, nadhani maneno ya Waweru ilikuwa sawa akisema Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana ya kwamba Mungu hakumzaa ila tu alimuumba.
ndio
Na naomba pia nikudhibitisha maandiko mengine, wacha haya yako isomwe. Malaki 2:10.
Kwamba Mungu kaumba Yesu. Hiyo ni sawa. Kama Mungu kaumba Yesu hatuna matatizo. Kumbe Yesu kiumbe.
Ni kiumbe.
Sawa sawa.
Naomba nikufahamishia
Kama Yesu ni kiumbe hatuna shida.
kwamba nikisema kwamba wana Yesu akiitwa mwana wa Mungu inamaanisha vipi ya kwamba vile ambao umemuulizia kwamba na Mungu azai?
Na mimi nitakuleta kwa viole, ukimuita Yesu mwana wa Mungu tutakuelewa wewe ni nani. Twende.
2:10. Anasema nimpe mwenzake.
Haya, mpe.
Mwalimu, mimi nataka tusome Biblia na nataka nisome hizi verse mbili kwa sababu muda pia umenipa kisogo, si ndio?
Sawa sawa, na huo.
Tulisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Tutasoma Mathayo 3:16 na 17.
16. Haya.
16 na 17 Mathayo Mtakatifu.
Kumbe wa Roma Mukristo wavyo. 3:16.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Ndio.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio.
Mbona Mungu akamuita Yesu Kristo yake?
Wewe haijasema Mungu akamuita.
Ni Mungu.
Wewe mpe tuangalie.
Hebu rudia hiyo maneno, hebu rudia 17.
Irudiwe.
Nataka urudie 17.
Irudiwe.
Rudia 16 na 17.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Kwanza nataka vijana wao, vijana kuja, kijana huyu kijana mdogo kuja. Kuja hapa tumuoneshe Waweru. Kuja kijana, kuja tu. Kuja tu, kuja kidogo. Kuja pia wewe. Wewe simama hapa. Wewe utakuwa ni Yesu. Angalia pande hii. Sawa? Wewe ni Yesu. Huyu ni Roho. Sawa? Na hii ni sauti kutoka mbinguni. Sasa twende sasa kwa mfano.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Huyu ni Yesu. Amekamilisha, amekwisha kubatizwa.
akapanda kutoka majini,
Anatoka kutoka majini.
na tazama, mbingu zikafunuka,
Ndio. Mbingu zikafunguka huko.
akamwona Roho wa Mungu
Hapa kuna Roho wa Mungu.
akishuka kama hua
Huyu Roho wa Mungu hakuwa tena roho kwa sababu alikuwa anaonekana. Alikuwa amejifananisha na jiwa. So huyu Roho wa Mungu anashuka kama hua.
akija juu yake.
Anakuja juu ya Yesu.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama, hii ni sauti iko mbinguni, kuna Roho wa Mungu na kuna Yesu. Sauti inasema nini?
huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu,
Nani? Walo. Sauti haisemi yule, inasema huyu, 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 huyu.
huyu ni mwanangu
Watu wana macho hawaoni. Huyu ni mwanangu.
mpendwa wangu.
Ingekuwa inasema Yesu, ingesema nani?
Yule
Lakini inasema nani?
huyu njiwa
Huyu nani? Roho wa Mungu.
ndutura.
Ameelewa, mpe.
Huyo mwenye alitoka kwa maji, huyo ndio Mungu anashuhudia kwa huyu ni mwanangu mpendwa.
Na huyu roho alikuwa nani?
Roho ametoka kwa Mungu akashuka kwa Yesu Kristo, na ndio mbingu inafunguka.
Kwa hivyo Mungu anaona roho wake akasema ni nani?
Mwalimu, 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 mwalimu,
Haya, huu ni mfano kidogo tosha. Hiyo inaitwa changamoto.
tuko kwa kitabu, vitabu viko hapa, na hivi vitabu sio mimi wala wewe uliandika, tumepata zimeandikwa.
Ndio. Safi kabisa.
Sisi tunafanya kusoma, tunapata elimu.
Naam.
Wewe upate ile wewe uko kwa upande wake, upande ulioegemea, na mimi nipate elimu ule upande nilioegemea.
Naam. Ndio. Ndio.
Na ndio maana hizi vitabu ni mbili, moja inaitwa Korani, nyingine inaitwa Biblia.
Naam. Naam.
Sawa?
Ndio.
Sasa hapa Mungu mwenyewe, Yesu ametoka kwa maji, Roho wa Mungu ameshuka.
Ndio. Ndio.
Hakumshuka kwa Yohana Mbatizaji, alikuja akatua kwa Yesu Kristo. Na hapo ndipo sauti inatoka mbingu inafunguka, sauti inatoka mbinguni ikisema, sikiliza.
Waweru.
Hebu somea hiyo mbingu, sauti inasemaje?
Ndio. Msomee Waweru, msomee.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Nimpe changamoto nyingine moja. Ndio. Ndio. Mpatie Waweru, sawa kabisa.
Mimi nimefurahi.
Mimi nauliza hivi, subiri kabla uende. Sauti imetoka wapi?
Mbinguni.
Sauti ya nani?
Ya Mungu Baba mwenyewe.
Andiko. Andiko leo nabatizwa.
Ndio nimekwambia.
Niko tayari kuwa Mkristo. Lete andiko, sauti ilikuwa ya Mungu.
Sasa
Ije maji moto hata ikiwekwa pilipili.
iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Ndio.
Tumekuwa tunasoma Biblia, huwa unatusomea Korani, zote tunaona hizo vitabu vyote viwili.
Aha.
Na hapa maneno yote tunayosoma kwa Biblia wala kwa Korani yametoka kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu aliyeandika hiki kitabu.
Sio yote.
Nataka tukubaliane hivi, kwa hiki kitabu either Korani ama Biblia, hakuna mwanadamu aliyeongeza kitu wala kutoa.
Imeongezwa,
Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe. Yale maneno tunaongea hapa, yale maneno tunaongea hapa ni maneno ambayo Mungu mwenyewe aliongea.
imeongezwa, sio yote,
Na ndio maana tukasoma kitabu. Kuna kitabu nimesoma cha mwisho yenyewe amekupatia, ilikuwa inasoma nini? Kitabu gani?
sio maneno yote ya Mungu hapo.
Ni Yeremia. Kuna kitabu nimesoma kwa Yeremia. Ilikuwa ni Yeremia ngapi? Hebu turudie hiyo kitabu.
Subiri kwanza, wakati narudiwa.
Mimi nataka turudie hiyo kitabu.
Chukua maiki, chukua maiki msomaji. Kwanza, hakuna uthibitisho sauti iliyotoka juu mbinguni ni ya Mungu. Atokee pasta yoyote, right reverend, awe nani, dasha nyanya, babu yake dasha, wote wakusanyike hapa, walete sauti ilikuwa ya Mungu. Leo mimi nabatizwa.
Nani anaishia mbinguni?
Zimepanda. Subiri kwanza, nataka nikupatie Hamza hapa. Hapa ndio sasa nataka nikupe, kwa sababu naona ndugu yetu kuwatoka jana amepandisha pressure, zimeinuka kidogo, lakini ni neno la Mungu lafaa hivyo. Unajua injili inachoma, unajua. So sasa anapouliza nani aliongea kutoka mbinguni, napenda nikupe hii nafasi pia uongee na Waweru. Mimi akitoa tu sauti ilikuwa ya Mungu, mimi narudi hapa nibatizwe. Maji iko mingi hapa, tunaweza hata ongeza pilipili, nibatizwe tu.
Mi hata nashangaa. Unajua nikisikia Mkristo anauliza, ehe, hii imeanguka hii. Wacha ime. Ukisikia nashangaa sana kwa sababu gani? Leo ndio nashangaa Wakristo kumbe wengi hawasomi Biblia. Wewe unajua Biblia inazungumzia juu ya Mungu wanafanya mkutano na miungu wengine. Wewe unajua hiyo mpe? Unajua Waweru?
Mungu hufanya mikutano na wateule wake ambaye yeye huwatuma.
Na miungu mingine.
Na ndiyo maana
Ngoja kwanza Waweru. Ngoja taratibu. Unajua kwamba ndani ya Biblia Mungu anafanya mkutano na miungu wengine?
tutaanza kwa kitabu cha Ayubu.
Mungu anafanya mkutano na miungu wengine.
Tutaanza kwa kitabu cha Ayubu. Hapo ndio Mungu anafanya mikutano na miungu wengine ambaye yeye amewatuma, anawauliza.
Na miungu wengine. Subiri, hebu tuelewane. Kwani Mungu ni mmoja, si ndio?
Mungu ni mmoja.
Alafu hao miungu wengine ni wakina nani?
Ukweli ni kwamba kuna uwezekano sijapitia hii kitabu yote kuwa na ufahamu aidha wewe ama mwalimu aliyeondoka mlio nao, lakini nina imani ya kwamba pole pole leo, kesho na kesho kutwa tukikutana tena, labda nitakuwa nimejifundisha zaidi, ambapo mimi na wewe tunaweza kuraim tukienda kwa njia iliyo sahihi. Lakini kwa sasa hivi kuna maswali unaweza niuliza nikashindwa, kwa sababu mimi si pastor, mimi si nani, mimi ni mshirika tu wa Kikristo, ninaenda kanisani na niko na Biblia ninasoma, lakini sina muda mrefu wa kusoma Biblia.
Na kwani hata sisi si mashehe.
Lakini
Subiri, ngoja kwanza. Unajua ukijitetea hiyo kujitetea inakubalika. Kwa nini hata Biblia inajua habari hizo? Hebu mpe huyo 18:17 Methali. Kujitetea huwa ni kawaida kotini, wapi mtu anajiteteaga. Kujitetea nimesema ni sehemu yoyote. Mbona umeshika makali? Hatujatukana mtu.
Ajitetee kwanza
Unasikia Biblia inasema ajitetee kwanza
huonekana kuwa ana haki,
kuonekana kuwa ana haki, lakini
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
sasa sisi tumekuja kuchunguza bwana, usione vibaya, mpe huyo maiki. Usijitetee sana, sisi tutakuchunguza tu.
Unajua kwamba kwa Biblia inazungumzia juu ya Mungu amekaa kikao na miungu mingine, unajua ama ujui?
Sijui, sijai kutana na andiko kama hilo.
Ndio kwa sababu tunasema, na ndio kwa sababu unasikia Waislamu tunauliza hiyo sauti ilikuwa ya nani? Kwa sababu gani? Mpe huyo 82:1 Zaburi. Si maneno, si kupigana, ni mambo tu tuelewe maandiko ipate kuelewa.
Zaburi 82:1, 82:1.
82:1.
Zaburi anasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Ehe. Yaani Mungu amesimama katika kusanyiko la Mungu.
Nimesoma vibaya. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Ehe. Asante.
No.
Endelea.
Katikati ya miungu anahukumu.
Unasikia sasa? Sasa ni Mungu gani amesimama katikati ya kusanyiko la Mungu? Ako katikati ya miungu, anahukumu miungu. Sasa mimi sielewi. Hebu tueleze, wewe umeelewaje hiyo andiko?
Kwa kuwa kulingana na kuelewa kwangu ni kwa kuwa hivi sasa hivi mimi Waweru kwa nyumba yangu mimi ni Mungu wa hiyo nyumba.
Ehe. Asante. Ehe. Alafu wale wenye wamekuwako ndani pia ni asante.
Wale wako ndani ni miungu mingine,
Alafu wewe Mungu na hukumu nani?
anahukumu hiyo miungu.
Kwa maana hiyo Mungu amekaa na miungu wengine anawahukumu, sawa?
Sawa?
Ehe, ina maana tukisema kwamba ni Mungu mmoja alijitoa akatoa sauti yake asema huyu ni mwanangu, tutakuwa tumedanganya?
Huyu Mungu mwenye kuhukumu, huyu mwenye aliyesimama na miungu mingine katikati yao akiihukumu hii miungu mingine, maanake haijasema anahukumiana. Kuna mahali imesema anahukumiana, imesema kwamba anahukumu miungu mingine.
Ya,
Kwa hivyo kumaanisha yeye ni mkubwa wa hiyo miungu. Ni kama mimi babu kwa nyumba yangu mimi ndio bwana nyumba.
sasa tulia Waweru, angalia taratibu.
Kwa herini, nimeenda, tunaona siku nyingine.
Taratibu, taratibu Waweru. Ameelewa, ndio kwa sababu anakimbia. Mpe huyo.
Ni Masai kwa kisogo changu ndio maana.
Yupi?
Huyu wa mwisho, huyu mwingine tu debe, hata ana andiko moja. Brother,
Naam.
umesema karibu brother.
Asante.
Jamaa mmoja mpoa sana alisikia nikiita Wakristo akakuja akanipa na mahindi. Mwenyezi Mungu aikunjue roho yake aweze kuwa Muislamu inshallah. Naam brother, mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani bra?
Naam. Naitwa Tony.
Nani?
Tony.
Tony.
Naam.
Tony, hilo andiko umelielewaje hilo? Hilo la Zaburi 82:1.
Nimeelewa kwamba Mungu yupo ni mmoja, na kuna wale ambao waitwa miungu ambapo wapo wengi duniani
Aha. Ehe. Ehe. Okay, sasa kwa maana hiyo subiri. Kuna Mungu ambaye ni mmoja.
na mwenye kuumba
Ehe. Alafu ako na miungu wengine.
kwa viumbe wa viumbe.
Haijazungumza juu ya viumbe.
Naomba nikufahamishe kitu kimoja.
Wewe unifahamishe. Wewe sio Biblia.
Biblia
Oh, kama ni Biblia sawa. Haya, tuendelee, twende.
Wakorintho wa kwanza 8:5.
8:5 wa Korintho ni wa kwanza. 8:5 wa Korintho wa kwanza. Mwalimu yuko? 8:5. Kwa maana ijapokuwa waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Ehe. Mpe. Ehe, haya tueleze.
Maandiko yamesema kwamba Mungu ni mmoja, lakini kuna wale wengine ambao wamepewa mamlaka, wapo hapa duniani, ni kama wamejifananisha na Mungu mwenye kuumba.
Kama miungu wao ndio hebu tuelewane. Wao ndio wamejifananisha ama wao ni miungu? Hebu nataka utuweke sawa ili tupate kuelewa. Unajua tumekuja kujifundisha hapa.
Kweli
Ehe. Wao ndio wamejifananisha ama wao ni miungu?
hao ndio wenye kujifananisha.
Wapi imeandikwa walijifananisha?
Ndio nakufahamisha kwamba ndio kujifananisha. Maana yake maandiko ikiwa imesema kwamba Mungu ni mmoja, hiyo wakubali.
Nani hao wakubali?
Anakuuliza wewe.
Mimi Muislamu hawezi anatakidi kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kweli? Ni kweli?
Hiyo ni Uislamu.
Naam.
Umeelewa?
Hata Biblia pia.
Biblia iko na story nyingine. Kwani hiyo andiko nimesoma wapi mimi?
Nimesoma katika Biblia.
Kuna nyingine tena, mpe huyo. 19:27 Matendo ya Mitume.
19:27 Matendo ni ya Mitume. 19:27 Matendo ya Mitume. 19:27 Matendo ni ya Mitume.
Mkono wako.
19:27.
Naam. Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi.
sana, bali Soma vizuri taratibu asikie.
Artemi. Inasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu La Mungu Mke aliye mkuu Artemi.
ndiyo bali ya nani? Nani? Mpe. Pia kuna Mungu mwingine anatajwa ndani ya Biblia. Ni nini?
Nimesikia kwamba kuna mtu ambaye mwanamke.
Kuna Mungu nini?
Mwanamke Artemi.
anaitwa nani? Haya sasa wetu wenyewe, mimi nasema Biblia iko na maneno mingi. Na ndio kwa sababu tunauliza hiyo sauti hiyo ilikuwa ya nani?
Ufahamu wako wa kwamba ilikuwa nani? Hebu tufahamishe wewe.
Mimi sijui kwa sababu gani ndani ya Biblia Yesu mwenyewe anasema hivi 5:37 Yohana
5:37 Yohana, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
ndiyo
Sauti yake.
Rudia tena.
Sauti yake.
Mara nyingine.
Sauti yake. Sauti yake. Hamkusikia wakati wowote.
Mpe. Unajua nini maana ya wowote?
Najua maana yake.
Wakati
Wakati wowote.
Ina maana ukisikia wowote ishawahi sikika?
La.
Ina maana sauti ya Mungu haijaifanywaje?
Haijasikika.
Yesu ndiye anasema kwamba sauti ya Mungu haikusikia wakati nini?
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Tujibu hili kwanza. Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati nini?
Mwalimu, naomba nikwambie hivi. Unaona ile andiko ambayo tunazungumzia saa hii?
Naam.
Mwenye kutoa ni Waweru, sawa?
Gani?
Ile andiko ambayo tunazungumzia kwamba ile sauti ilikuwa nani? Kwa hivyo ingekuwa vema zaidi kama angekuwa hapa mngezungumza naye zaidi pale.
Haya, Amebadilisha goalpost.
Unielewa?
Sawa, imeeleweka. Imeeleweka. Sawa.
Wewe unambebesha mzigo wa mtu mwingine.
Takbir Waislamu. Aya, Waislamu mkono juu. Huyu amebadilisha post. Amesema hii si mzigo wangu bana. Wacha mimi nitoshe. Ni kweli kabisa, msome wa Galatia 6:5. Ni kweli.
Wagalatia 6:5. Maana kila mtu Atalichukua furushi lake mwenyewe.
atafanyaje? Wewe umebeba yako. Haya,
na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mwenye dhambi siku hiyo ina haya mpe. Haya sasa kwa mzigo wako. Hebu uko na swali la kutuliza. Sasa hiyo ni mzigo wako wewe ndio ubebe. Haya, uko na swali la kutuliza?
Mimi nilikuwa na swali moja tu.
Uliza brother.
Nauliza hivi. Umesema Yesu aliumbwa na Mungu.
Si vitabu ndio vinasema?
Inasema na Mungu. Yesu ndio alikuwa kiumbe wa kwanza aliumbwa na Mungu. Hiyo nakubali?
Mimi sitakubali. Kwa sababu gani? Kwani Adamu alikuwa wapi?
Okay.
Tena mimi nashangaa kwa sababu narudia tena, si ni Biblia imesema? Hiyo Biblia utaishangaa. Biblia inazungumza maneno makubwa makubwa ikigongana. Kwa nini? Kwa sababu sio Yesu tu ndiye anadaiwa kwamba alikuwa ni wa kwanza. Sikia mwingine, mpe huyo. Methali 8:22.
Mithali 8:22.
8:22.
Mithali 8:22.
Sasa ni wewe, it is you to make your own Yes.
decision.
Make your own choices. Choose carefully.
Soma.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale,
Ehe, ndio, ndio,
nalitukuka
na kabla ya matendo yake na alitukuka. Endelea.
tokea milele tangu awali,
Tokea milele tangu awali,
kabla haijawekwa dunia, wakati isipokuwa vilindi nalizaliwa.
kabla haijawekwa Mpe. Yaani kabla haijawekwa dunia huyu alikuwepo, sawa? Ni unajua ni nani anazungumziwa hapo?
Na ni Yesu.
Astaghfirullah alazim.
Taratibu.
Huyu alikuwa ni Suleimani. Alikuwepo, anasema alikuwepo kabla vilindi hajafanywa nini? Wacha nikupe mwingine, mpe huyo.
Hapo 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 tu. Naomba nikufahamishe kwamba kama alikuwa na Yesu, nikupe maandiko inathibitisha kwamba kama alikuwa Yesu. Sawa?
Subiri, mimi nakuonyesha ni kwamba mimi nakwambia ni Suleimani, na ukitaka nitakufungulia kwamba ilikuwa ni Suleimani anazungumza.
Na pia mimi nitakuonyesha.
Subiri, nataka tembee polepole tena kisomi, sawa? Nataka nikuonyeshe mwingine, mpe huyo Zaburi 91, sikia. Alafu kisha nataka nikuonyeshe hata mimi nilikuwepo kabla dunia haijaumbwa.
Wewe
Wewe unazungumza Yesu tu,
Bwana umekuwa makao yetu
unasikia? Ehe,
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi,
kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiye Mungu.
kabla hajazaliwa milima wala hujaumba dunia, tangu milele. Mpe huyu pia alikuwepo kabla hata milima haijaumbwa. Unajua hiyo ni nani huyo?
Ehe. Niambie wewe, sijui.
Zaburi alipewa nani?
Ilikuwa Daudi.
Ina maana Daudi anasema hata yeye pia alikuwe.
Alikuweko?
Nikupe mwingine?
Nipe, alafu nipe nafasi pia mimi nikudhibitishe kama alikuwa ni Yesu. Ndio alikuwa kiumbe wa kwanza.
Haya basi, kwanza nipe kwanza hiyo mali unasema kwamba alikuwa ni Yesu, nipe.
Katika ambao amesoma Methali 8:22 enda mpaka 27. Hiyo Methali.
Kitabu cha Methali alipewa nani?
Suleimani.
Sulemani akiwa anasema mimi, anazungumzia yeye ama anazungumzia mtu mwingine?
Baada ya kidogo anakuja na badilika katika kuongea kwake.
Ukisikia Sulemani amesema mimi, anazungumzia yeye ama mwingine?
Maandiko si usome jamani mwalimu, na waziwazi gani?
Haya, some basi.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wala isipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati isipokuwa chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilindi nalizaliwa.
Ndio, ndio, ndio.
Enda enda
27. Wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari. Nimefika mpaka 31 hapo, itabidi utoe TKK hapo nikimaliza tu.
Atoe kitu kidogo
Alipofanya imara mawingu yaliyo juu,
kwa sababu ni tuition ya jioni. Ehe,
chemchem za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoingiza misingi ya nchi.
keti pale, keti pale. Huyu jamaa tulikuwa tunazungumzia juu ya kusema kwamba alisikia sauti akasema sio badeni yake. Sasa yeye anazungumzia juu ya badeni yake. Sasa wewe pia kama uko na badeni yako, wewe pale, kila mtu ako na mzigo wake pale. Wewe pia kama uko na mzigo wako inakusumbua, peleka pale, tutakusaidia kuita.
Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Mwalimu, kulingana na maandiko anayozungumzia ni Yesu Kristo ambaye anayazungumzia kwamba halikuwepo
Brother, sote tumeenda shule, tumeenda shule.
kweli.
Hebu niambie past, ukiwa unataka kusema chochote cha past unasemaje?
Naam,
Ukitaka kusema sentensi yoyote ya past unasemaje?
iliyopita.
Wakati uliopita, make a sentence ya past. Yaani kitendo kilichofanyika tutungie sentensi ya kitendo kilichopita.
Nadhani mwalimu umeanza hadithi nyingi zaidi. Sawa?
Hebu tuelewane. Kwa sababu gani? Pale mimi nimekuambia mtu akisema nami ni wakati huo ama kuna wakati wa baadaye.
Hapo hapo mwalimu. Hapo hapo. Wacha hiyo andiko tusome maandiko mengine. Ngoja taratibu taratibu kiasi.
Hebu angalia Methali, subiri. Methali amepewa Suleimani.
Suleimani kweli?
Sawa? Methali amepewa Suleimani. Wewe umesema kwamba Yesu ndiye alikuwa kiumbe cha kwanza.
Na maandiko tukasoma.
Nikakwambia kwamba Biblia yenyewe inajigonga. Kwa sababu gani? Wapo waliokuwa kabla yake wengi ambao wanasema walitangulia. Sawa?
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Nikakutolea kwanza ni Suleimani, wa pili ni baba yake Suleimani ambaye anajulikana kama Daudi, alikuwepo wakati dunia ikiumbwa. Sawa eh?
Sawa?
Sasa wewe una lazima tukubali kwamba Yesu alikuwepo, sawa?
Aha.
Mimi nakwambia sio Yesu tu, hata na sisi vile vile tulikuwepo.
Mulikuwepo. 17:5 Yohana.
Soma. Hata kabla yake Yesu sisi tulikuwepo vile vile. Ukitaka na kutoa ni Biblia hiyo, na nitakutolea tu kwa Biblia humo humo, si kwengine. Soma utukufu wa Mungu
17:5. Na sasa Baba, unitukuze wewe pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako walishika.
wamelishika.
Alafu tuangalie time pia.
Sasa Yesu andiko hapo inasema, Yesu anasema kwamba unitukuze kwa ule utukufu tuliokuwa nawe kabla dunia kuumbwa.
Ehe, sasa eleza andiko lako.
Ewe Mwenyezi Mungu unitukuze na ule utukufu tuliokuwa nawe kabla dunia kuumbwa.
Kwani kwa sababu si Yesu ni mtakatifu?
Yeye ni mtakatifu.
Mimi vile vile ni mtakatifu.
Wewe ni mtakatifu. Maandiko yasema hakuna mtakatifu aliye hapa duniani.
Mpe huyo. Ala, mpe. Kwani Yesu alikuwa wapi?
Hapa duniani kama kiumbe.
Yesu alikuwa wapi?
Hapa duniani.
Alafu umesema andiko limesema kwamba hakuna aliyekuwa nini?
Wewe mtakatifu wasema wewe mtakatifu.
Mpe huyo. Wewe kama hujui sema hujui. Luka 2:22. Luka 2:22 haraka haraka.
Luka 2:22 haraka haraka.
Mimi pia nilikuwepo.
23 mwalimu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume
Katika sheria ya Bwana mpe. Mimi ni mtoto wa nini?
Mume.
Mpe. Endelea.
aliyekifungua mimba ya mamaye
Mimi nikifungua mimba ya mama yangu ndiyo aitwe
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
mpe. Ina maana mimi pia ni nini?
Wewe mtakatifu.
Sasa.